Mambo mane ukibahatika kuwa nayo, Mungu anakusukumia mapenzi yake, bila shaka utapendwa na Mungu. Jambo la kwanza anazungumza, na si kupendwa tu, atakusambazia rehma yake Allah. Man barra walidaihi, zoea kuwafanyia wema wazazi wawili, Mungu hakuachi. La pili amelizungumza, warafaka bimamluki, wale ambao unawatawalia wawe watumwa au maboi wako, watumishi wako, jaribu kuwafanya kuwa marafiki zako, utaona mapenzi ya Mungu. Na jambo la tatu, wakafala liyatima, zoea kumpenda yatima. Ukisikia shughuli tu ya yatima, weka moyo na hamu juu ya yatima. Akamalizia baba wa hikma hizi Alhasan anazungumza, wa aghatha dhaif, mtetee mnyonge, mtu ambaye utamwona ni mnyonge tu, uwe mwepesi sana.